Baadhi ya mechi, tukapanda baadhi ya ligi, tukatoboa, unaona, tukatoboa.
Unajua unatoka zako kwenye mechi unapiga zako viazi na maziwa.
Ya, umeona, tukatoboa tukafika ligi kuu. Kwa hiyo kunakuta kuna namna fulani zile format za kimpira kwamba tunaishi vipi kuanzia chini mpaka juu, unakuta kuna sehemu tumescape au tumeskip kiasi kikubwa ambacho inatokea wengine wanaamini mimi naweza tu, mimi nitakula chochote, nitaweza kucheza nini, nitaweza kucheza mpira.
Mm. Yes. Ndio.
Ila mfano hai nishawahi kuongea na nani, na Max Nzengeli, akawa anasema kwamba yeye binafsi hapendi, naisha kukiri pia, hapendi kula vyakula vyenye mafuta mengi.
Mm.
Kwa hiyo anasema mimi moja ya vyakula vinanisumbua hapa Tanzania ni vyakula mengi vya mafuta mengi, kwa sababu vinafanya mwili fanyeje uongezeke hivyo.
Uongezeke. Na pia hata kuna mchezaji mmoja niliwahi kuongea naye, yeye akadai nyama. Nyama zinaongeza sana uzito, kwa hiyo ni mboga ambayo hapendi kuitumia.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama vile ni umekuwa katika misingi ambayo ulikuwa unagaidiwa tangu zamani kwamba kuna moja mbili tatu pasi kula kwa wakati fulani. Ndio kama hivyo tukiwa katika ligi inaendelea, vyakula fulani hutaki kula, na ukiwa hata off season maana yake kama au likizo, kuna vyakula pasi kula kwa sababu kwa muda mfupi vitafanya uongezeke, vinaweza vikaleta uvivu hivyo. Kwa hiyo unajisi uko sawa, ila ukirudi wakipima kilo ambazo mlikuwa mmewekewa target kwamba hamna mchezaji anatakiwa kuzidi kilo labda 100 hivyo, unakushangaa mwingine arudi na 102.
Ndio.
Wewe uliambiwa ya inategemea, afu unajua katika mpira
Kilo 102 afu unacheza mpira. Mbeumo mwenyewe ni chibonge lakini hafiki kilo 102.
ni mfano unaweza kusema, unajua kwamba unasema Mbeumo vile hapo watu ambao wana mili mikubwa, hasa tuangalie wenzetu hawa labda wa Senegal wapi.
Wana miili mikubwa sawa, mimi unaweza ukakuta nina mwili mkubwa lakini unanizidi kilo.
Nimetolea ndio mfano. Sasa si mtoto wa kike, mtoto wa kike tofauti na mtoto wa kiume, inabidi ujue hilo.
Hata kama
Ndio, na hiyo ni mfano ambao mfano umeona. Kwa hiyo maana yake naamini hata makocha kutokana na mifumo yao wanaofundisha, aina ya mbinu wanazotumia, huwa kuna baadhi ya kilo ambazo ni target zao kabisa kwamba wachezaji wangu katika timu yangu kilo zao zinabidi ziwe kiasi fulani, zitafanya waweze kuwa flexible katika mechi, watafanya mazoezi vizuri, hata hivyo.
okay. Mm. Yes.
Kwa hiyo unakuta wachezaji wengine wanajisahau kitu kama kile hivyo. Nikaongelea ni mfano kucheza mechi ambazo zingine sio rasmi.
Ndio.
Mchezaji umepewa likizo, umepewa kapumzike labda hivyo na familia, ufanye mazoezi ambayo ni ya kawaida, sio magumu. Unajua hamnaga mechi ya kujifurahisha. Mechi utakimbia, utabidi muda fulani ukaze. Ucheza dhidi mechi kama hizo za kihisani hisani, muda ambao ni mfupi, unapata injury, umekanyagwa, maybe ulikuwa unabidi uwe kwenye recovering, unajihisi uko sawa, umecheza, umerudi katika injury, ni matatizo katika vilabu. Kwa wachezaji wengi mimi naamini kipindi hiki wanapaswa kutumia kama likizo walivyopewa. Nenda gym, kimbia, labda asubuhi fanya jogging, hivi mazoezi yale ambayo ni ya kawaida ambayo yatakufanya mkirudi katika timu kocha hatasumbuka tena kuanza kufanya mazoezi kama mnaenda pre-season.
Mm. Sasa Sudi, mi nataka nikuulize mfano wa hawa wachezaji wetu wa kigeni ambao hawajaitwa kwenye timu za taifa, tuseme wamepewa mapumziko ya siku 5, labda wamepewa mapumziko ya siku 5, unakuta labda mtu ana kwao ni mbali, labda ni tuseme wapi, Kameruni au Guinea au wapi.
Sio wachezaji wa kigeni, wachezaji wote.
Mbona nahisi kama hizo siku zinaishia safarini, atapumzika kitu gani? Au ndo ile anatamani tu na yeye akaione familia yake.
Na hapo ni wewe mwenyewe binafsi unaangalia, nimepewa likizo ya siku 5.
Mm.
Maana yake ukiangalia labda safari zetu hizi za ndege huwa unabidi upite sehemu moja uende sehemu nyingine.
Yes.
Kwa mtu labda anaenda Morocco, mara apite Ethiopia, atoke Ethiopia, mara mwingine apitie Dubai, apitie wapi, ashuke nini Morocco.
Mm.
Maana yake kama unaona uwezo unaweza kusubiria siku 5, sio nyingi. Ndio maana huwa kuna likizo ambayo ni general ambayo haikopiki hiyo likizo. Kama ni mwezi wa 6 ligi inaisha, watu wanarudi mwezi wa 8 pale mwishoni wanaenda pre-season, hivyo wanaanza ligi wengine.
Yes. Mm.
Kwa hiyo huwa kuna likizo yao, kama tu wanafunzi tulivyo, huwa tuna likizo zetu kwamba
Kwa hiyo kwa ushauri wako ulikuwa unatamani kuambia kitu gani? Kwa sababu kuna watu wamesafiri kwenda makwao, lakini kuna watu wengine pia wamesafiri wameenda Uganda, wengine wameenda Kenya. Hawa ni karibu sana, anatumia siku moja tu anakuwa amefika. Kwao inakuwa sio haiwa affect kitu chochote, au na penyewe na affect hao wa nchi za jirani, mfano Kenya, Uganda, Rwanda.
hamna kinacho affect, maana ni likizo. Kwa hiyo likizo utachagua uitumie vipi. Kimsingi itumie katika taratibu ambazo zinakufanya wewe mtaporudi katika uwanja wa mazoezi urudi na morali ile ile na hali ile ambayo itamfanya kocha binafsi asianze nilikuwa nasema kocha isiwe kama yeye anaanza kwenda pre-season sasa kwanza kufundisha kwamba jamani, tutaanza kutafuta kwanza nini upepo, tutafute kasi, then tutaanza kutengeneza.
Mm. Ndio. Mm.
No, kocha inabidi arudi kwamba ajue ninaporudi hapa mimi naangalia tu vipi, wako vizuri, okay, lines wanaweza kukimbia vizuri, then narudi kwenye chemistry yangu, naanza kuangalia chemistry yangu ijaribika maybe hivyo.
Mm. Mm.
Sio kwamba kocha anarudi mnaanza Kwanza kutafuta kwanza upepo tu. Unaanza mazoezi sijui mepesi mepesi, unatoka mazoezi mepesi unakuja magumu, unatoka mazoezi magumu unakuja
Mnampa tena kazi fitness coach kuanza kuwa training.
Sio tu fitness coach, yani kimsingi ni kocha mkuu, maana yeye ndo atabidi aangalie wachezaji wangu wako vipi, then ataambia bana wamepungua. Then kila kocha atatoa majukumu yake.
Lakini ndio hivyo sasa, wachezaji unakuta hawajafuata zile program, hiyo unakuta ni wanampa tena kazi coach.
Kutokufanya mchezaji program, kutokufuata ni kujitambua. Ndio nakwambia kama unajua kazi yako ni mpira, unajua biashara yako ni mpira, lazima upende.
Ndio.
Sio ukipenda kazi yako lazima utafanya kila siku juhudi zako ifanyeje izidi kuonekana.
Yes.
Kwa hiyo unajua kazi yako ni mpira, kwa nini usifuate? Maana yake au useme tutafanya mazoezi.
Sasa unajua ile Sudi, kuna ile naniliu ile culture ile mtu umemisi unaenda nyumbani, mfano labda kwenu ni Ukerewe huko, umemisi viazi na sangala mbichi, supu, dagaa wabichi wale unapiga tu, yani wewe haijalishi umezuiliwa.
Na unajua sikia, unajua issue moja iko hivi. Haya mazoezi
Anakuwa amemisi yale mazingira ya kwao.
kuna muda wa mazoezi. Unajua mazoezi sio kama tunafanya kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi, hapana.
Ndio.
Tunaangalia hata timu zikiwa katika likizo zao, watafanya mazoezi asubuhi, wanaweza wakapumzika mpaka kesho asubuhi.
Ndio.
Wanaweza kufanya asubuhi wakapumzika wakafanya tena jioni. Hata kama mchezaji ni likizo, unajua likizo hii haufanyi mazoezi magumu mara nyingi, unafanya mazoezi ya kufanya uendelee kuwa fit hivyo. Kwa maana yake utajua mimi nitakuwa nafanya mazoezi labda jioni, nafanya jogging, naenda gym, nakimbia, nafanya exercise za kawaida za fitness, misuli kukaa sawa hivyo, umemaliza. Unafanya vitu vingine, ndio inavyokuwa. Hata watu wanaga pre-season au off season, ile ligi imeisha, huwa wanafanya mazoezi ya kawaida ambayo kuwafanya wa maintain weight yao hicho. Na wengine pia nadhani hii likizo ni advantage kwao, hasa mtu alikuwa injured. Umeona mtu mfano kama Msakama la tuchukulie yule wa Simba yuko injured. Kwa hiyo likizo hii kutokana
Lakini nimeona amesema yuko fit, kwa hiyo ameshaanza mazoezi.
yuko fit, yani kwamba unajua ukisema yuko fit maana kaishaanza mazoezi, maana yake anafurahia pia hii likizo, kwamba anafurahia likizo.
Yes, yeye amefurahia hii likizo, anasema kuja mpaka ligi kurudi, ninaamini nitakavyorudi.
Umeona, kwa hiyo umeona kuna watu wengine pia wanafurahia likizo. Na hapo wengine wanaofurahia likizo ni wale ambao labda hawakuanza msimu vizuri.
Yes.
Hawakuanza msimu vizuri, kama ndo baadhi labda wachezaji wa KMC waliona labda wakawa na kocha. Kwa maana naamini tungeendelea, tungepaswa tulete kocha mpya na tuendelee na ligi, kocha paka aje implement vitu vyake katika ligi, katika timu, timu ianze kuwa na chemistry nzuri, kocha ajue wachezaji, ajue huyu ana weakness gani, ana strength gani, kusudi waje vizuri, ingetumia muda.
Yes.
Ila kocha anajua ndani ya hizi wiki 4 kwa vile wachezaji ni professional hawa, naweza nikawaingiza kitu kidogo kidogo, ligi inaendelea. Kuliko ingekuwa ligi inaendelea pale pale, inabidi niweke vitu. Ila sasa hivi nitakaa nao, nitapata muda kufanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni.
Lakini wote nilimsikia msemaji wa TRA pamoja na nadhani ni kocha msaidizi walisema wao hizi wiki 6 ambazo wengine wamepewa mapumziko wao watazitumia kama pre-season, hawataenda mapumziko. Kwa hiyo wenyewe watazitumia kama pre-season, ukizingatia TRA wana kocha mpya ndo ana mechi moja, kwa hiyo wana wenye, yes, wenyewe wanasema yani hawaendi likizo, watazitumia pre-season, na wao sijaona kama wametangaza siku za mapumziko.
Yes. Alipata ushindi.
Kwa hiyo kwao inaweza ikawa ni advantage.
Ya mlingine TRA, ya TRA mpaka naona wanasema ni likizo hivi, vingine ni kocha mpya ulivyosema, na kocha mpya amecheza mechi moja dhidi ya Singida na amepata ushindi wa bao 3-1.
Na amepata ushindi mnono kabisa.
Ni kama watu wanasema Gamondi, japo kipindi kile ilikuwa ni cha bora, ilipiga 3-1, hii ni Singida, kama kuna kanamna fulani kadini yake kashaanza kutengenezwa.
Kashatengenezwa.
Hivyo. Kwa hiyo kocha mpya lazima atakajua wachezaji wake, ajue tabia za wachezaji na yeye aweke vitu vyake. Na mimi nalomba likizo isiwepo katika timu yake ni kocha mkuu, kwa sababu anaamini huu ndio muda naye ameupata sahihi kabisa wa kutengeneza timu yake, hivyo kujua wachezaji wake, kutoa majukumu kwa kila mchezaji, kujua bana wewe ukitoka hapo utacheza hivi, maana ndio muda wa kuimplement mfumo wako vizuri.
Kutengeneza timu. Lakini Sudi, mimi nilikuwa natamani hata hizi timu ambazo zinasuasua, yes, sio timu tu zinazosuasua, yani nilikuwa natamani timu Pamba, JKT, Mashujaa, Tanzania Prison, KMC, sijui kina nani wale. Nilikuwa natamani sana huu muda wangeutumia kufanya pre-season, kufanya marekebisho ya pale walipo.
Sikia, tunaposema likizo, okay, mimi nakuelewa, tunaposema likizo ndio maana vilabu vingi vijatoa likizo kwamba utakaa mwezi mzima upo katika nini? Upo katika timu. Hapana, wametoa likizo kutokana na taratibu zao.
Wengine ndo kama hivyo siku 5, wengine siku 7
Ya umeona kama wengine wameanza likizo kwa tarehe 7, tarehe 15 wanarudi nini? Wanarudi kambini, tarehe 21 wanaachiwa, Unaona, wanarudi tarehe 28.
kambini. Wengine wanachukua tarehe 23, tarehe 25, 26 wanarudi.